Rodgence. So leo tutakuwa na tutorial nyingine ambayo tutajifunza ni jinsi gani ya kutengeneza website ya car rental. Car rental maana yake nini? Ni zile website ambazo mtu anaweza akaingia akakodisha gari either kwa siku au kwa siku mbili au kwa siku tatu. Mfano website ambayo inafanya kazi kama hizo hapa Tanzania, kuna watu wanaitwa Smiles Car Rental. Nitakupa brief explanation kidogo, tutaona hii website inafanya vipi kazi, ili nikiwa namaanisha nasema car rental huo unaelewa. Yaani hii unakuwa mtu anakuja anatafuta gari ambayo anataka kukodi, zinakuwepo gari nyingi. Mtu anakodi kwamba anataka aikodi kwa siku, aiendeshe kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Kwa mfano tutatumia hii, let's say tuseme hii BMW tunataka tukodi hii. Kwa mfano nita click book ride, umeona zitakuja sasa gari mbalimbali ambayo naitaka. Nachagua gari ambayo labda napenda kwa siku hiyo nikodishe. Let's say mimi nimependa hii Toyota hii hapa. Kwa mfano mimi nimependa hii Prado 150. Hapa wamekuwekea bei, wanakodisha kwa shilingi dola 180,000 kwa siku. Okay? So unaweza ukaona kwamba budget rental, automatic transmission, wanakuambia gari yenyewe iko vipi na iko kwenye nani gani. Ukija hapa unachagua kwamba unataka uikodi kwa siku ngapi. Umeona? Umeona, kwa mfano nataka labda mimi nataka niikodishe tu kwa siku moja hii gari ambayo ni hapa, ambapo pia unaweza ukacheki version tofauti, picha tofauti, kwamba unaangalia kwenye screen tofauti, zipo mbili, rangi nyeusi na nyeupe hapo. Umeona? Then nachagua hapa, nahitaji niwe na driver niendeshe au nitaendesha mwenyewe. Ukisema driver kuendesha itaongezeka dola 10 ambayo itakuwa dola 190 hapa. Kama unaweza kuendesha mwenyewe utachagua kwamba ninataka niendeshe mwenyewe, no. Then uta click add to cart. Ukiclick add to cart, hao washikaji utapata oda yako, watakupigia na utaenda ofisini kwao, utafanya malipo, au unaweza ukafanya malipo direct hapa kwenye website, then utakodishwa ili gari na utaendesha ndani ya siku moja, baadaye utarudisha gari kwenye kampuni hiyo. Okay? Kwa hiyo gari inakuwa iko registered, kila kitu cha kufanya wewe ukishakodi ni kuendesha na ukimaliza unarudisha gari. Easy, okay? Na hizi wanatumia sana labda watalii, mtu ametoka nje ya nchi akifika Dar es Salaam hapa au majiji mengi hapa Afrika kama hata Kenya, naona wanafanya hii business. Kwa mtu akifika anaingia kwenye website, kwenye Google ana search car rental companies, anapata kampuni yako kama inakodisha magari, then anachagua anaitaka kuendesha gari yako kwa siku ngapi au kwa muda gani, ataikodisha kwa muda gani. Okay? So leo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza website kama hii kwa kutumia WordPress, lakini website yenyewe itakuwa best, nadhani inaweza ikawa poa hata zaidi ya hii kwa sababu itakuwa na extremely premium features ambazo nadhani kila mtu ataikubali. So kumbuka kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu. So let me jump into the screen and see how we do it, okay? So meanwhile, remember, kabla ya kutengeneza website especially za WordPress, inapaswa uwe na hosting plan, lakini pia unapaswa uwe na domain, okay? Kwa mfano hawa wanatumia smilescar.co.tz, mimi nitatumia demo dukakubwa.com, lakini unakuwa na dashboard na domain ambayo utaitumia kwa ajili ya business, okay? So domain ni jina ambalo linakutambulisha online. Nishaelezea pitch video mbalimbali, nadhani unaweza kupitia previous videos ukaona jinsi gani unaweza kupata domain yako online, okay? So tutaingia hapa kwenye WordPress dashboard, then tutaanza kutengeneza hii website, okay? Cha kwanza ukifungua WordPress unakutana na hivi dashboard ya kawaida ambayo ina hizi demo themes. Tukija kwa mfano kwenye dashboard hapa kawaida kabisa, tutakuta ipo tu hivi hapa dashboard, hamna kitu, kuna hizi boxes tu. Ukiklik hapa kwenye visit site utakuta kwamba ipo demo site, umeona demo site hata ieleweki. So tutakuja tutengeneze, tutaitengeneza, tutairekebisha ili ije kuwa premium website, okay? So I think nina demo pages, hizi pages zote tutazitoa. Tutazitoa, nadhani tulikuwa tulizitumia kwenye previous video, nitazitoa ili zisije baadaye zikatu confuse, okay? So nita empty hapa, nataka tuwe na kila kitu, hamna kitu, okay? So tukijaribu kucheki hapa utakuta kwamba hamna, ni RodLine afu hamna kitu chochote. So tutaanza kutengeneza website ya car rental. Nadhani utaipenda at the end of the video. So kuna baadhi ya normal setups za WordPress kabla ya kufanya chochote unaweza kuzifanya. Namba moja ni kwa mfano unakuja kwenye setting, then unakuja sehemu ya permalink. Hapa sehemu ya permalink tuna select post name. Lengo ni kwamba tukija kushare iwe na jina la domain slash hicho kitu ambacho tunakishare tofauti, ili iwe easy mtu kukuelewa. Kwa mfano ukishare Facebook itakuwa kama ni, kwa mfano kama una share BMW inakuwa ni Let's say rodgence.com/duka/BMW, hamna slash tarehe, sijui namba, sijui nini. Ndio maana nina request kwamba uingie hapa sehemu ya post name, then utiki post name baada ya hii custom structure, okay? Then baada ya hapo tukishamaliza hivi, tutatafuta theme ambayo tutatumia, na hapa tutatumia kila kitu ni free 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 free, hatutatumia kitu chochote premium. Lakini kama utapata mteja wako, labda unatengeneza website kwa ajili ya mteja wako na anahitaji vitu zaidi, utamwambia alipie premium version ya plugin ambayo tutaitumia ili muweze kuwa na extraordinary features kwa ajili ya website yenu, okay? So tutaingia sehemu ya appearance, then tutaingia sehemu ya themes, then tutakuja kuinstall theme ambayo inaitwa Astra theme. Kama ni developer nadhani umekuwa ukifahamu au unafahamu what is Astra theme. Astra ni theme ambayo ni powerful sana, lakini ina offer premium features almost for free. So tutakuja tutatafuta Astra hii hapa. Yaani ukiingia sehemu ya WordPress hapa themes, Astra huwa unaikuta. So wengi wanapenda kutumia Astra na wengi wanapenda kutumia Ocean WP. So zote ziko poa. For today tutaenda na Astra. Then tuta install Astra theme, then baada ya hapo tutaanza kuifanyia customization, then tutaanza kutengeneza website yetu. So ukisha install una click activate, una activate, okay? Then baada ya kuiactivate utaona imeingia hapa. Hizi theme zote nyingine zinakuwepo, labda zinakwambia activate, unaweza ukazifuta zote hizi kama hauzitumii ili zisije zika confuse na website iliyopo, okay? So kama hazina kazi unaweza zote ukazidelete, ikabaki tu Astra theme ambayo itakuwa ikitumika kwa ajili ya website yako, okay? So I'm going to delete everything and nitabaki na Astra theme. So ukishafika sehemu ya Astra theme hapa kuna Astra options. Astra options ukiklik inakupa zile demo contents ambazo zitakusaidia kuona structure ya website, okay? Kwa mfano tukisema tutembelee website kwa sasa hivi unaweza usielewe kwamba what's really going on. Let's say kwa mfano check, umeona hii hapa, huwezi elewa hata nini kipo, umeona? So inabidi to install Astra options. Kwa nita click hapo sehemu ya install importer plugin, then tutai click, then ikishaingia tutatumia Astra options ili tuweze kuset hii baada ya vitu. Oh, sometimes errors hiyo kwa sababu labda hii page imesha exist, lakini so deal baadaye inakaa poa, umeona imesha install. Then tukiingia sehemu ya starter template, kwa mfano Astra wanakuwa wanatoa, wana premium version lakini kuna free version. Kwa mfano ukitembelea premium version wanakuonyesha kwamba web nani hizi themes ambazo wanazitoa for premium, umeona zinakuwa zimeandikwa premium, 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 lakini sisi tutatumia free, free, free. So nitakuja kwenye details, then tutaingia sehemu ya Astra options na tutaingia kwenye demo content. Maybe unaweza usione hapa, sometimes unaweza kawa haipo hapa. So remember tumeinstall hii plugin ambayo tumeinstall hapa. Sasa tukaja sehemu ya plugin hapa, plugin kwenye installed plugin, then tutakutana na hiyo na hii hapa, hii starter template, then tutaclick C library ili tuweze kupata library ya starter themes, okay? Then tutafunguliwa hapa sehemu ya starter templates library ya Astra. Lakini kuna kitu kime skip hapa, wakati mwingine unaweza kukutana nacho. Umeona hapa mkono wangu wa kulia hapa kuna hizi ni page builder ambazo zinakusaidia kudesign website. So kuna hii ya block editor, kuna Elementor, kuna Beaver Builder. So kwa leo sisi tutatumia Elementor kwa sababu ndo popular na ina customizations nyingi. So tutatumia popular nani Elementor. So in case ukiwa unakuja kutengeneza website kama hii, ukifika sehemu ya Astra inakuambia chagua page builder. Ikikuandikia chagua page builder, wewe utakliki hii hapa Elementor. Okay? So that's how we do it. And okay, so that's how we do it, and these things are how things works. Now oh, some other connections here, but everything's cool. Okay, so tuko hapa hivi. Kwa hapa tutachagua theme ambayo itaendana na kitu ambacho tunaenda kukifanya. Kumbuka tunatengeneza website ya car rental, website ya kukodisha magari mtaani. Yani mtu akifika kama Bongo, kama mnafanya kazi za magari, kukodisha magari, anaingia online anacheki Kama kwamba labda website ya Car Rental anacheki mishe zenu zote, anaangalia bei ziko vipi, then ndo anawapigia. Okay? So iko popular sana hapa Bongo, nadhani na nchi za jirani kama Kenya, nadhani wanatumia hii system. So unaweza ukaja ukachagua theme yoyote. Uzuri wa Elementor ambayo tunaenda kuitumia ni kwamba unaweza ukachukua theme yoyote then tukafuta kila kitu then tuka customize from scratch, okay? So big deal, big issue kwamba we need to select, tunahitaji kuchagua theme maalum. Hapana, unaweza ukachagua theme yoyote lakini baadaye unaicustomize na kufanya kila kitu unachokitaka wewe. So for example leo tuchukue ipi? Tuchukue, ngoja leo tutumie hii hapa. Ipi? I don't know ipi unaona iko poa, labda let's say kwa mfano tuchukue hii ya Brand Store. Let's say kwa mfano tutumie hii hapa. Though we are going to delete everything and we shall build everything from scratch. So nitakuja hapa, itaniletea baadhi ya setups. Okay, then nita click skip and continue hapa. Then nikiclick skip and continue hapa inaniletea color palette. Color palette za hapa ni kwamba unachagua rangi gani utatumia kwenye website yako. Meanwhile, nani hii Astra iko sometimes limited na rangi kwenye free version, so sometimes we need to select color ambazo tutatumia. Let's say kampuni yako inatumia rangi nyekundu, unaweza ukaselect hapa hapa direct rangi nyekundu. So utaona button zote zinakuwa na rangi nyekundu, umeona? Kwa mfano hivi, umeona button zote zina change color, umeona? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaselect rangi hapa direct kulingana na brand yako inatumia rangi gani. For today nitakuwa nikitumia hii hapa. Ngoja tutumie nyekundu. For today tutaenda na hii red, okay? Then nikiscroll hapa hivi, hapa chini kuna sehemu ya kuchagua font. Though tunaweza tuka change fonts kwenye customization, lakini pia hata hapo unaweza ukachange kabla ya kuinstall. Let's say sisi tunapenda kutumia Poppins, go to click Poppins and continue. Hapo unaweza ukaskip hapa, usiandike hizi zote kwa sababu watakuwa wanakutumia email, screen, unaweza ukaachana hapo, then ukaclick submit my website. Okay? Then uta click submit website, then itaanza kusubmit na kila kitu kitakuwa kikienda poa. Okay? So ita install, then baada ya hapo ikishamaliza ndo tunaendelea na section ya pili ya kuendelea na kufanya customization. Okay? So ikishamalizia nadhani kama unaweza kucheki hapa, wow, inamalizia kuload some files, then ina import hizi zinaitwa demo content. Oh, a lot of content, so asilimia 90%, then baadaye inakuwa done asilimia 100% na website inakuwa live. Umeona? Congratulations, your website is ready now. View your website, tunaweza tukaclick hapa tukacheki website ambayo tunayo sasa hivi mpya inafanana vipi. Okay, so this is our website now. Do you see? Oh, it looks very well. Umeona? Website hii inaonekana at least amazing. Yeah, iko good. Okay, so this is what we have for today. Lakini sisi tunatengeneza car rental, so it means tutaenda customize everything na tuta make sure that kila kitu kinabadilika ili tuweze kupata ile website ambayo tunaitaka ya magari. Okay, so after installing everything like this, tutarudi sehemu, au unaweza click hapo karudi back, au tuka cancel hii hapa, tukaendelea na hapa hapa, tukarudi sehemu ya dashboard. Then tukirudi sehemu ya dashboard, tutaanza kucustomize hii theme ili iweze kuendana na kitu ambacho tunaenda kukitengeneza. Okay, so kwa mfano hapa sisi tutakuwa tukitengeneza ya magari. So tutakuja kwenye pages, tutaanza na customization. Ngoja tuanze na customization hapa. Tutakuja kwenye appearance, then tutakuja kwenye theme, utakuja kwenye customize. Then customize tunakuja kuweka vitu, baadhi ya vitu sawa, kurekebisha kila kitu sawa, kuweka navigation menu kulingana na misha ambayo tunaenda kuifanya. Then baada ya hapo ndo tutaendelea na part B ya kuingia kwenye Elementor na kufanya full page customization. Okay? So kwa mfano hapo ukicheki hii inaitwa DNK, afu jina la website lipo. Kwa inapaswa hapa tu enable kitu kimoja, either ionekane logo tu au ionekane jina la website. So ukiclick sehemu ya header builder hapa, Hapa imeandika site logo, hii hapa site logo. Okay, umeona sasa hapa kuna baadhi ya premium features ambazo zinahitaji mtu upgrade then aweze kutumia hizi hapa, lakini for today tutakuwa tukitumia hizo nani, haina shida. So logo tulionayo ni DNK, tutatumia RodLine leo. Ngoja tutatumia hii jina la website RodLine, haina shida. Hatutatumia logo. Umeona site title ndio hii tutatumia. So una click publish, then kuna kitu kama umekicheki hapo, kwa mfano hizi navigation hazijajipanga poa, so tunaweza tukafikiria jinsi ya kuzifix hapa ili zikae fresh. Kwa tukija kwenye header builder tunaweza tukaangalia hapa, ukiklik hapa kwa mfano show header builder, unaweza ukacheki hizi ndo navigation menu, so ambazo ndo hizi hapa. So zimekaa horizontal, hizi zinapaswa zikae vertical hivi ili zionekane poa. So what you are going to do here ni tunaweza tukazifuta hizi tukatengeneza za kwetu za magari, kwa sababu nadhani hamna yoyote ambayo inaendana na maisha yetu. Lakini before that, ukija sehemu ya blog, hizi ni blog post and whatever. Kwa mfano nikisemea kidogo tu, blog post ni zile post, kwa mfano unataka zionekane vipi zile za blog post, kwa mfano zile zina full hivi au hivi zinakuwa zina sidebar, au hii hapa content box hii inakuwa na sidebar moja huku, au full screen, full width. Umeona, inategemea. So tukiskip kidogo hapo, tukaja sehemu ya pages. Page inaonekana vipi? Ndio kama hii full page, inaona kama inavyoonekana hii full. Labda unataka iwe full page lakini ikiwa na side menu inakuwa inaonekana huku, lakini for today hatuna side menu. So tukija hapa kwa mfano sehemu ya ambayo nataka ni set ili tupate home page ambayo inaeleweka hapa ya kulingana na kule. Ukija hapa sasa sehemu ya home page setting, tuchague custom home page. Ndio maana hii ipo kwa sababu hamna custom home page. Custom home page, ngoja tu select home ili tupate ile ambayo tumeinstall kutoka hii hapa, ambayo tumeinstall kutoka hii ndio tumeinstall kutoka wapi? Kutoka Elementor, kutoka Astra. Then tuta click publish, then bado menu bado hazijakaa poa, so tunaweza tukazirekebisha au tukazifuta kwanza, then tukatengeneza new menu. So kwa mfano nikitaka kutengeneza new menu, naweza nikaja huku kwenye ambapo nilikuwa kwenye customize nikatengeneza menu, au ukaja sehemu ya appearance then uka click menu then ukatengeneza navigation menu. Nadhani zilizopo sasa hivi hazitofai kwa sababu tunatengeneza ya magari na menu zilizopo haziendani. So tutatengeneza menu hapa, let's say main menu, then hizi zitakuwa ni primary menu. Primary menu ni zile menu ambazo zinakuwa ni za msingi, yani primary kama zitaonekana kwenye, kama unavyoona hizi zinaonekana hapa hizi. Tu refresh hii ilikuwa ya zamani, hii hapa. Tu refresh hii hapa nikuonyeshe hizi hapa. Umeona hizi japo rangi yake inaonekana vibaya, hizi hapa ndo main menu, hizi hapa ndo nataka hizi tuzi customize. So tutarudi hapa then tutatengeneza hapa main menu, then tutatengeneza primary menu, then tuta create menu. Then tukisha create menu tutaanza kuadd list sasa. Kwa sasa tunaweza tukatengeneza category. Category hamna hapa. Tunaweza tukatengeneza category au tukatumia custom link. Custom link zote zinafanya kazi. So tunaweza tukatumia category, tukatumia custom link. Kwa mfano tukitumia custom link, let's say unaanza na hash ili tukiclick isitupeleke popote. Let's say tuseme tuandike taxi. Okay. So let's say our first menu itakuwa taxi. Then let's say ya pili tuseme Prado labda. Yaani itakuwa inamsaidia mtu kuchagua kwamba anataka labda kukodi aina gani ya gari, aina gani ya gari. So itakuwa inakupa uhuru wa kuchagua haraka haraka. Yaani zinakuwa ni navigation menu kule mtu ambazo anachagua. So unaweza ukachagua hivi, labda tukasema sport car, tukasema transport car, tukasema tour car, labda tuseme tutumie njia hiyo. Let's say taxi tuiache. Let's say tuseme sport cars. Okay, tutumie sport cars, then tuseme transportation car. Let's say transport, tuchukue kama daladala hivi hivi, transport, Transport cars. Okay, then tuadi hii hapa sports cars, transport cars. Okay, let's say tuandike na heavy duty cars au tuandike vipi SUV cars kwa mfano. Sasa hapa ina maana unakuwa unaandika magari kulingana na ambayo yapo na ambayo yatakuwa yanafanya shughuli mbalimbali au shughuli gani. Okay, this is SUV cars, tour cars, tutaweka hizo tano tu. Let's say tour, tuseme tour cars. Okay, so no, sorry, hii hapa inapaswa tuitoe hapa, tuweke hii hapa, then hii hapa itakuja hii kwenye link text itakaa tour cars. Alright, then tuta click hizi, na maana hizi ndo zitakuwa navigation menu zetu. So kwa mfano tunaweza tukazipangilia, ukitaka kuzipangilia fresh unaweza ka drag hivi. So nataka ianze SUV cars, then ifuate hivi, ifuate transport car, ifuate tour car na taxi iwe ya mwisho. Okay? Kwa mfano sasa tukitaka, kwa mfano tumeweka SUV cars, tuweke na aina mbalimbali ya magari. Kwa mfano tukisema SUV cars, let's say tuweke kwa mfano aina pia, let's say kwa mfano Range Rover. Okay, let's say Range Rover, alafu tuseme Toyota, let's say Toyota V8. Okay, let's say Toyota V8. Ina maana mtu akija hapa anakuwa anachagua anataka gari ya gani, SUV gani. Let's say Nissan Patrol V8. Okay, Nissan Patrol V8. So sasa hizi hapa tutakuja tuzitengeneze drop down ziwe zinaonekana, yani mtu akibonyeza SUV cars inamletea hizi options. Kwa una drag hivi unaisogeza hapa hivi, inaanza Range Rover, then tunasema Toyota V8, then tunaweka hivi, tunaweka hii, tunaweza tukaongezea pia na Toyota TX Prado. Okay, so Toyota TX Prado na yenyewe tunaiadi hapa, itakuwa ni drop down ya hapa hivi. Okay, hivi hapa. Let's say tukisema sports cars, let's say na penyewe sasa tukiweka Range Rover, sasa hivi tusiweke Range Rover kwa mfano, tutumie kama BMW. Okay, so sports cars tutumie BMW, let's say tutumie Mercedes Benz. Let's say tutumie Mercedes Benz. Okay, kingine labda tuseme gari nyingine ambayo ni ya sport car ambayo tunaweza tukaitumia hapa as an example, tuseme ipi, tuseme okay, tunaweza tukaongeza mfano gani wa gari nyingine ambayo tunaweza tukatumia hapa sport car, tunaweza tukatumia Lamborghini, hizo hazipo Bongo. Tunaweza tukasema BMW, but this is an example. So hata ukiwa na gari nyingine unaweza kuziweka. Tunaweza tukarudia hata Range Rover nini, tunaweza tukaziweka hapa. So kwa mfano tukisema kwenye sports car, mtu atakuja akibonyeza sports car itamletea kuna BMW, kuna Mercedes Benz, lakini pia kuna Rolls Royce. Okay, let's say tutakuwa na hiyo hapo ya mwisho, tutaweka hivyo, tutaweka hiyo Rolls Royce. I don't know if it's right spelling, I don't know, but if it's that fine. Kama sio tutarekebishana Rolls Royce. So sema tutakuwa tukitumia na hii. So hii itakuwa pia ni drop down ya menu ya sports cars. Let's say tukisema transport car hapa tutumie vipi? Tutumie vipi? Let's say kwenye transport car tunaweza tukaweka Toyota Coaster. Let's say Toyota Coaster, tunaweza tukatumia Nissan Coaster, au tuseme hata basi kubwa tuseme Yutong, labda Yutong.
Okay, so tuseme like Yutong buses na nyingine tunaweza tukaweka ipi, tuweke ipi, transport cars, let's say tuweke ya mwisho tunaweza unaweza kutumia. This is demo. So kama ni mteja anakupa kazi kama hii, atakuwa ameshakwambia aina gani ya magari alionayo, so itakuwa rahisi wewe kuweka magari ambayo anayo. So mimi naweka tu kwa sababu I really don't have really information about this, ndio maana ninaweka tu hivi. So tukija tukasema hiyo hapo, nyingine tunaweza tukatumia sema hata Scania buses. Okay, so Scania bus, tuandike Scania bus. Okay, so mtu akiclick kwamba labda sasa hizi tuziweke sehemu ya tour, sorry, let's say tour kwamba kama magari ya tour yapo ya hivi Scania buses na Toyota Land Cruiser, unaweza kaandika hata hiyo na Toyota Land Cruiser because naonaga tour nyingi zinatumia hizo, so inakuwa okay, Toyota Land Cruiser. Then na hii hapa itakuwa ni drop down ya nani hapa, na hii taxi, let me omit taxi. Okay, I'm really not impressed with taxi. Let's say kwa mfano tuseme na transport cars, let's say tufanyeje, tuitoe au tuiadd pia? Ngoja transport car, ngoja tuweke mfano transport car, labda let's say tuweke Man truck. Okay, let's say Man truck, let's say Scania truck. Okay, let's say tuna Scania truck, tuna Man truck, then tuna Howo truck, Howo truck. Na ya pia ya mwisho kumalizia, labda trucks ambazo tunazo nyingine, tuseme tuna Mercedes truck. Okay, yeah, they're really good, they're really good. Oh, Volvo, yeah, my friend is telling me like, oh, I had Mercedes truck. Fine, this is the last one. Nakuwa Mercedes truck. Mercedes Benz truck. Okay, so tukishaziweka hivi tutazifanya drop down ya hii hapa ambayo ni transport cars. Let's say hizi labda ni cars za cargo transport in case mtu akiwa anataka hiyo service. Okay, so let's say tuseme tunakuwa tuna I like Volvo, let Volvo stay there and inakuwa hivi. Okay, so hizi ni menu ambazo tutakuwa nazo na pia zitakuwa na drop down, na in case mtu akiwa anahitaji services zetu akija sehemu ya navigation atakutana na hii hapa. So tukishaziseti hizi zote, tumeiseti zinapaswa ziwe na primary menu, then tutajaribu kucheck kwenye website yetu, tuta refresh then tuone kama zipo. Umeona? Wow, hizi hapa, umeona zimeshaingia sasa. So turudi kwenye home page then tuone inakuwaje. Umeona? Though rangi inazificha lakini tutanani, umeona? Kwa mfano nikija SUV cars, kuna Range Rover, kuna Toyota V8, kuna Nissan Patrol V8, kuna Toyota TX Prado. Nikija sehemu ya sports cars, okay, ngoja nibadilishe rangi ili muweze kuziona poa. Nadhani kama hapo rangi inazificha. So unakuja sehemu ya customize, ndio sehemu ya kubadilishia rangi, then tunakuja sehemu ya global. Ukiclick global utaona colors. Then color utachagua kwa mfano, umeona links rangi yake ni ya blue na hii nani background ni blue. So we need to change this so that rangi itofautiane kidogo. For now napenda kutumia njano labda, about this, yeah, like njano, yeah, this will be good. Okay, maybe yeah, hii hapa itakuwa fair. So umeona is the links, I need them to change color. Accent color, let's see, let us use this. Okay, this is what I need. Okay, nadhani mnaziona poa sasa, umeona zinaonekana fair. So yeah, so on hovering Kwa mfano nikiweka hovering nikikiweka hivi, umeona rangi inayoonekana hapa ndio hii hapa. So nataka ni change hovering rangi iwe white. Okay, nita publish, umeona hapa ita change sooner, no problem. Ita change nikisha refresh. So nataka nikiwa na hover hivi hii rangi iwe white. So hapa lakini itakuwa mbaya kwa sababu background ni white. So nikihover ikawa white itakuwa haionekani. So hii rangi inakuwa haiko fair. So inabidi tuweke labda hovering, let's say black, ili tufavor na hii background hii hapa. Okay? So hii hapa logo, previously tulitoa the logo, lakini nadhani irudishe ile DK afu ili tuje kuona poa, yani naona turudishe DNK. Okay, let us use DNK instead of logo hii hapa, afu hii tuitoe. Display title naweka no, then itabaki DNK kama logo ya website. Okay, so tukishafanya hivi, tukirudi sasa kwenye menu zetu tulishazo create hapa, zina drop down. Then tukija hapa tuka click website, tukajaribu kuload website on another version, utaona kwamba inaonekana fair, na ile hovering niliweka nyeusi sasa hivi inaonekana poa, umeona. Kwa mtu akija labda ametembelea website na amekutana na hivi hapa, hizi navigation menu zinakuwepo, lakini mtu anaweza akihover hivi inamaanisha kwamba SUV cars tunazo zipi? Tuna Range Rover, tuna Toyota V8, tuna Nissan Patrol, tuna Toyota TX Prado, na kwenye sports cars kuna BMW, kuna Mercedes Benz, kuna Rolls Royce, lakini pia kwenye transport cars kuna Volvo truck, Scania, Man truck, Howo truck, Mercedes Benz truck, lakini kwenye tour tuna Yutong Coaster, Yutong Bus, Scania Bus and Toyota Land Cruiser. So in case mtu akiwa akija kwenye website yako atachagua yeye anataka service ipi. Kama anataka service inayohusiana na SUV cars, ina maana ata change, ata select kwenye SUV cars. Akitaka sports cars atachagua hapa, akitaka transport cars atachagua hapa, na akitaka tour cars atachagua hapa. Hii inasaidia kurahisisha mtu aweze kuchagua kitu anachokipenda kwa muda mrahisi zaidi. Okay? So hiyo ndo njia rahisi ya kunani, lakini hizi navigation menu sijazikubali kwa sababu hazionekani poa. So what you're going to do ni kwamba tunaziongezea uzito kidogo, tunaziongezea size. Okay, so tutakuja kwa mfano, ukija hapa let's say kwenye menu, umeona kwa mfano kwenye menu hapa, menu hovering zoom in, nikiclick menu hovering zoom in, na maana nikiweka hivi itakuwa ina zoom ndani alafu ndo ina nani. Kwa sababu haiwezi kuzoom kwa sababu sija publish, then nikirefresh utakuwa unaona nikiweka hivi ina zoom kidogo. Then sub menu animation slide up, kwa mfano nikiweka hivi hii ina slide up, ina slide up, ndo sub menu navigation. Okay, then menu color, link text. Okay, sasa hapa ndo nataka tuongeze size ya hizi menu ziwe kubwa mtu aweze kuziona. So tunakuja kwenye menu font hapa. Okay, then tutachagua size. Umeona niki increase size, wow, so annoying. So nitaongeza size kidogo, umeona, ili hata ziweze kuonekana poa. Umeona weight ni inherit, tuseme ziko bold. Ha, wow, nadhani you can detect some changes right now. Then tupunguze kidogo hivi ili umeona sasa hapa zinakuwa zinaonekana fair sasa. Ya, ndio nilikuwa nataka hivi ili mtu atakija kwenye website, let's say tuki umeona hizi tuki refresh hapa, nadhani utaona tofauti iko vipi. So do you see zinaonekana hapa poa na zinaonyesha zina drop down. Kwa mtu ata click hapa atachagua anataka aina gani ya service. Okay, do you see? Umeona hii hapa sasa hivi ukiweka ina zoom in, umeona ina zoom in, ndio nilikuwa na set ile zoom in on hovering zoom in, do you see? Then ukishamaliza, ukishahakikisha umeset navigation zako menu poa, then tutaanza customize hizi page zote tuzifute na tuweke page kwa ajili ya website. Na kitu kingine hapa kwenye customization ambacho tunaweza tukakifanya, ukiangalia huku website chini huku, kwa ni hide hapa kidogo, umeona RodLine powered by Astra WordPress theme. Tunaweza tukaitoa hii tukaweka labda area design. So ukija kwenye footer builder, sehemu ya copyright, click copyright, itakuwa imekuandikia kwa mfano copyright current hii hapa site powered by theme author. Let's say mimi ndo nimetengeneza hii website. Kwa hiyo nitaweka website yangu labda nitaandika developed by, sitaweka vya powered by, ili sasa inaweza kufuta, sio kwamba eti inabaki Astra. Mtu akiona hivyo anaweza akasema mbona hii website Yaani haiko poa kwa sababu bado ina jina la theme. So unarekebishia hapa kwenye footer, kwenye copyright, then tutaandika designed by. Kishaandika designed by, then tutakuja tutaandika, tutatumia hii hapa, tuta insert link ya website ambayo ni rodgence.com. Okay, so inakuwa hivi HTTPS inakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni jina la website, lakini link option tutaandika link text itakuwa ni designed by RodLine kwa mfano. Okay, then nikipublish hapa utakuja kucheck kwamba huku kuna changes. Sasa hivi iko imeandikwa designed by RodLine, sio tena by Astra theme. Then ina maana hii inakuwa ni link ambayo ni active, mtu akiclick itampeleka kwenye website ya RodLine ambayo ndo website yangu. So kwa sasa hivi haiwezi kuenda hapa kwa sababu tuko the same, tuko kwenye hii link. Ngoja nikisave afu tukihama tuje hapa kwa mfano, then to refresh, then nadhani utakuwa umeshaona hapa designed by RodLine. Nikiclick RodLine itafunguka inipeleke kwenye website yangu ya Rodgence. Do you see? Na inafungukia kwenye Rodgence. Kwa kama ni designer labda unataka kucheki watu kazi zako umeifanyaje, uta click hiyo link, then itakuja impeleke mtu kwa huyo aliye design. So do you see this my website, this is my skills. Yeah. Okay, HTML, CSS, JavaScript, Elementor, WooCommerce, graphics, pia Figma, Adobe XD, Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, Adobe Audition, Microsoft Office. So hizo zote ndio zinakuwa zina nani. So unaweza ukaweka hiyo navigation link kuwasaidia kuredirect wateja wako kwenda sehemu ambayo inaonyesha designer wa hiyo website. Okay? So ukahakikisha labda iko hivi, lakini kuna wateja wengine wanaweza kukuta hataki hivi, uweke hivi. So unaweza ukaitoa labda ukaishia hapa copyright 2020 by jina la website, kwa mfano RodLine. Okay? So hii hapo unaweza ukaifuta, lakini kama utataka na wewe recognized unaweza ukaweka hivyo kama ni designer wa website. Okay? So baada ya hapo tutaingia section ya pili ambayo tunahamia Elementor. Sasa tuanze kudesign hizi pages. Baada ya kudesign pages, tutoe hizi pages ambazo hazituhusu, tuweke pages ambazo zinaendana na magari, then baada ya hapo ndio tutaanza kudesign. So hapa tutaweka gari hapa. Hapa tutakuja tuweke nani ya gari, then tuanze. Okay? So nitaingia sehemu ya edit with Elementor hapa kwenye home page, then itafunguka Elementor. Okay, recreate kit, fine. This is our first time. Go back. Okay, hapa kuna baadhi ya nani hizi hapa tuna enable hii Syncri library. Yeah, hizi ni nani tu, ni setup za Elementor ambazo zinahitaji kuwa on. Okay, so nita click hapa, then Elementor nadhani sasa hivi itafanya kazi kwa sababu tumesha enable default settings. Then Elementor ndo hii hapa. So ukicheck kama hapa unaona kama tuna lining offer, sio ni nini hizi hatuzihitaji, kwa hiyo tutazitoa kwa sasa hivi. Okay, tutazitoa hizi hapa, then tutabakiza hii title. Hii title na yenyewe title hii tunaweza tukaitoa kwa muda kwanza, tutakabakiza hivi. So okay, let's say tuandike hapa kwa mfano rent your dream car. Mfano hivi rent your dream car kwa mfano, ndo tuseme ndo tuna set hii hapa, then naitaka hii iwe katikati, so ngoja ni copy ya maneno, nita copy, then hii section nitaifuta, hii na section nitaifuta, then nitabakiza hii section hii nitaitoa hii. Okay, then tutakuja tu add hii text title ambayo nataka iwe added kama hivyo, yani iwe title iwe ya hivi. Then nita align center. Okay, Then tuta increase font hapa, nakuja style, rangi nataka iwe nyeupe. Then tuta increase size ionekane poa zaidi. Then tutafanya rent your dream car. Wow, hii inaonekana at least poa. Then same bold, tuseme bolded kabisa. Yeah, rent your dream car. Then hapa tunaweza tukaweka hata nani tu subtitle text kidogo tu hapa, maelekezo kidogo tu. Let's say kwa mfano unaweza kaandika maelekezo ambayo unataka labda wewe. So I'm not going to write right now, tutatumia hiyo default words hizo. Then na zenyewe nitaziseti katikati hapa kwa mfano, okay. Then baada ya hapo, hapa chini kuna baadhi ya vitu tutaweka. So nitakuja nibadilishe hii picha image hii hapa, tuweke gari. Tuta download gari then tutaiweka hapa, choose image. Okay, ngoja tuingie hapa Google, tuta download. I like Nissan Patrol, ngoja tutatumia Nissan Patrol, Nissan V8. Okay, then tuchague which one looks better, this one. Okay, ngoja twende na hii hapa. Ngoja tuta download, tutatumia hii hapa, hii image. Okay, so yeah, so nikisha download hapo, nikija kwenye Elementor hii picha nitaidrag hapa ni upload, au unaweza ukaclick hapa upload file ukai upload manual. Then hii picha nitaiweka hapa, ndio itakuwa kama background. Nadhani unaona imekaa poa, imekaa poa. So rent your dream car iko hivi, okay. So mtu akitembelea tu atakuwa anaona hivi. Kwa mfano tukiupdate hapa, tukaja sasa kwenye real world tukaangalia inaonekana vipi website. Naweza tukaja hapa kwa mfano nataka uone inavyoonekana kwa sasa tight. Umeona? Rent your dream car. Wow. Sasa hii rangi rent your dream car tuifanye iwe iendane na hizi rangi hizi. Nadhani itaonekana poa zaidi. Kwa mfano nikija hizi rent your dream car, hii rangi ije iwe kama hizo navigation. Hii rangi ya navigation hii hapa. Kwa mfano let's say yeah. Afu hata hii kibaki nyeupe au na yenyewe tuifanye labda, nakadiria tu rangi kwa sababu ni demo website, lakini kama ni reality tuna make inaonekana poa. Okay, so let's say save, au hizi tunaweza tukazifanya uppercase zote, transform to uppercase, transform to uppercase, rent your dream car. Wow, transcript lowercase. I don't know which one looks good to you. Maybe unajua rent your dream car. I think this one looks better. The first letter are capitalized. Then nikirefresh pia huku utaona tume make changes hizo. Wow, rent your dream car. Hii hapa text imekuwa nyeusi, I don't know why. So tutaifanya ionekane hivi. Okay. Yeah, itaonekana hivi. Tukisave hapa, tukija hapa tukarefresh website yetu, utaona kwamba rangi imekuwa kama hii, rent your dream car. Wow, then inaonekana poa. So rangi zimefanana is at least rent your dream car. Okay. Wow. Hey, iko inaonekana fair, eh? So kwa mfano unaweza kuona rangi, let's say tunaweza tukapunguza contrast ya rangi hapa. So nini unaweza kufanyia maneuver kulingana na unataka vipi. Hii logo na yenyewe haionekani poa hapa. Kisha tuifanyie maneuver tuibadilishe rangi, okay? So kwa mfano hii gari nataka ionekane kwa mbali. Naweza nikarudi hapa, nikaja hapa hivi. Hapa nikaitoa hii hapa background, then nikai-add kama background overlay. The same thing, lakini kidogo inakuwa realistic kidogo. Let's say choose image, nitachukua hiyo hiyo gari then tutaiweka hapo. Kwa mfano ukiona hapa, yeah, umeona kwamba kuna hii rangi, naweza nikaweka rangi pia ikasupport background, umeona? Okay, so umeona inavyoonekana. Lakini gari zinajirudia, kwa hiyo unakuja hapa sehemu ya default afu unaweka cover, gari inajaa hapa. Then hapa kwenye rangi kwa mfano tutoe sasa hii rangi tuitoe, alafu unakuja kwenye opacity hapa, umeona hapo unapunguza opacity. Ukifanya hivi ndio gari inaonekana fresh, lakini kwa kuwa sisi tunataka maneno ya pia yasomeke, na maana inapaswa tupunguze contrast kidogo, iwe hivi. Kwa mfano hii gari imeonekanaje hapa? So unaweza tukaongeza na rangi hapo kidogo, let's say tuongeze na hii rangi. It's the matter of designing guys, So as much as you spend time, as much you get good results. So yani umeona hapa nime squeeze center kwa mfano, center left. Okay, so unavyo take a lot of time ukiwa una design hivyo hivyo ndo unapata majibu ambayo yako poa zaidi. So tu refresh tuone huku inaonekana vipi. Wow, at least, yeah, I don't know, at least, yeah, maybe it looks good. Kama unaona kuna some arguments, unaweza uka increase hapa nani, ukapunguza contrast pia, hii gari ionekane kama kwa mbali hivi. Lakini pia unaweza ukachange color. Kwa mfano hiyo rangi kwa kuwa ni nyeupe, tunasema tukatumia some bluish hivi. Okay, then hapo kwenye CS filter, umeona unaweza kutumia hata hii hapa CS filter kwamba gari iwepo. Let's say inaweza ikafanya hivi, ukafanya hivi. Yeah, hata hii inakuwa feature nzuri. Una opacity inakuwa full, lakini tunatumia blur hapa, gari inaonekana kwa mbali. Do you see? Do you see? Mfano hapo unaiona, lakini yeah, so as much you spend time ndio unapata good results. You see? Hapa unaweza control opacity. So it's you with Elementor, yani una design, unaamua design vipi. So nadhani hapo mtu akija anaona ni kama gari hivi, lakini haionekani poa. Nadhani inakuwa fair sana. So meanwhile nitapunguza blurriness hapa ili ionekane Nissan Patrol. Then tukishamaliza tuta update. Okay. Then hapa labda unaweza kaja ukaandika service zako, labda kampuni ambazo zinashirikiana na wewe. Ngoja let's say tuache hizi hapa. This is navigation, labda tunaweza tukazitoa. Okay. Na hii hapa tunaweza tukaitoa section. Okay. Then ukishamaliza hivi unakuja kutengeneza sections zako ambazo utatumia. Let's say kwa mfano tuadd section ya kwetu hapa. Say ngoja let's say tuadd section ya hivi. Then hapa kwa mfano let's say kwa mfano let me tuadd starter hapa. I'm not going to create sections, so kama sections unazo unakuwa na create. Kwa mfano mimi hapa nitakuja nichague huko ambazo ni ziko tayari. Okay, so ngoja tufanye hivi, hii tuifute. Let's say ni sections, labda unasema your services and whatever. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukachagua hapa, let's say kwenye free blocks hapa za hii nani, let's say labda unasema sales zimeongezeka vipi, labda wateja wenu umewafikia vipi. Kwa mfano let's say kwa mfano hii blog, let's say tu import hii kwa mfano, umeona kwa mfano kwa inaonyesha umefikia vipi wateja wenu, si whatever, labda happy client, si ni nini, umeona. So unaweza ukachange pia color za hizi hapa zikakaa kama kawaida zile nyingine. So yani ukishafika stage hii ndo ni matter of customizing mpaka upate exact results. Kwa mteja anaweza kukwambia labda mimi nahitaji hapa niwekee hiki, nahitaji niwekee hiki. So as long as anasema anataka hiki na hiki, ndo unakuwa unakiweka. Elementor iko wide, inakupa uhuru wa kudesign as much as you want, whatever you want, okay? So unadhani unaona zikabadilisha hizi nani rangi zikaonekana kama ile previous design ya nani, previous design ya color palette ambayo tumetumia, umeona? So this though is not correct color, inapaswa utumie code, yani utumie color code, color palette. Kama ni FFFF unatumia FFFF. Color code inakuwa ni kama hii hapa, ili upate exactly, okay? So kwa mfano umesema happy client sijui ni nini. So baadhi ya blocks hizi tutakuja tutaadi nani, tutaadi, tutatumia, tutukie, tunafuata stage inayofuatia kuinstall plugin ya magari, then hapo ndo tutaanza ku import baadhi ya magari hapo yaweze kuonekana kwenye home page yetu, okay? So for now unaweza kuona kama labda hapaeleweki, lakini panaeleweka. So let's save and refresh this website here. This logo I don't like it, maybe we change it tuweke nyeupe. Umeona your dream car, let's say happy client. Hapa tutaweka magari mengine, huku nakuwa nafuta haipo though, tunaweza tukaitengeneza. So tukishamaliza hapa, turudi sehemu ya customize, tubadilishe logo kwanza, hii tuweke nyeupe ili ionekane poa, kwa sababu hapo nyeusi naona kama haijafiti. Nadhani na wewe pia unaweza ukaona kama haijafiti. So utakuja kwenye header builder, kwenye site logo, okay. Okay, hapo click hata hapa site logo hii hapa, tuna change logo. Then kuna version fulani nimeiona nyeupe, Hii hapa DNK white. Okay, tutumie hii hapa DNK white. Wow, nadhani hii hapa at least inaonekana. Though ukiwa na logo yako utaitumia logo ambayo ni ya kwako na ambayo inaendana na sehemu hiyo. So tunaweza tuka exit nani Elementor, tuka visit page, tukaja hapa hivi. Sasa hapa tutakuja kwenye RodLine kwenye dashboard, then tuta install plugin kwa ajili ya car rental. So ambayo plugin ambayo tuta install, tutakuja kwenye plugin, tutakuja kwenye add new, then tuta search plugin inaitwa Viki. Ukiandika tu Viki itakuja ikiwa hivi, hii hapa Viki Rent Car Rental. Okay? Then tuta install hii hapa, though wana hata hii ya booking na hotel. Next tutorial tutakuwa tuna hii hapo ya hotel na bookings. Then ukisha click hivi, una click activate, then ina activate. Ikishamaliza ku activate inatupeleka next step ambayo tutakuja kuanza kufanya customization pia. So ukisha activate, ukija hapa chini unaona imeongezeka kwamba Viki Rent Car. Ukiklik hapa Viki Rent Car itakuletea kitu kama hiki hapa. So kwa sasa hivi inakuwa ngumu sana kuelewa kwa sababu yani setups nyingi zinakuwa hakuna. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tuna click hapa select sample data ili tuweze kufahamu kwamba hii inaenda vipi, inaenda vipi, okay? Ikishakwambia hapa install sample data, unachagua hapa select sample data. Okay, unakuja hapo unachagua kama ni vans, trailer, car rental, scooter, motorbikes. Sisi tuna design ya car rental, lakini kama ni ya pikipiki pia na whatever, unaweza click sehemu ya pikipiki. Kama ni trailer unaweza ka design hapo. So baada ya hapo unapata kitu kama hiki hapa. So tukishamaliza hiki hapa, tutapitia hizi zote moja moja, lakini kwa sasa tutaanzia hapa hii ya kwanza ambayo inakuwa inaonyesha labda vehicle kama iliyochukuliwa, iliyopokelewa. Tukiweka oda moja kwa mfano wa oda, ndio utakuja uelewe hapa maana yake inaingia nini. Tukija kwenye car rental kuna tax rate, labda unataka uweke na code, type of price kwamba tunaweka aina gani ya bei. Umeona kuna full damage cost refundable, kuna rental cost non refundable. Yaani hizi kwa mfano zinamaanisha full cost rental custom non refundable ni ile mtu amepeleka gari ameirudisha salama, kuna bei yake. Kuna ile ya mtu ameipeleka gari lakini amerudi imeharibika, kuna kuwa na bei yake. Kwa hiyo mtu akija kuchukua gari anakuwa ashaona bei. In case akirudi ameiharibu, labda amegonga au amefanyaje, kutakuwa na bei ambayo inaonekana hapa ya full damage, kwa hiyo itabidi alipie hiyo na sio ile ya kwanza kuchukulia gari. Kwenye type of price, pick up and drop off location, hizi ni location hapo una set location ambazo watu watakuwa wanachukua magari. Kwa mfano hizi location zote hazipo, so tutatengeneza location zetu. Okay, kwa mfano tuko Dar es Salaam, then tuta select hapa hivi, let's say location name Dar es Salaam kwa mfano. Okay, Dar es Salaam, location address Dar es Salaam, let's say kwa mfano Temeke au Ilala, Ilala, latitude, longitude, overhead taxi, sio nini. Haya, hapo unaweza kuweka description. Kwa mfano, okay, kwa mfano description, short description. Kwa mfano nimeandika oh, si njoo upate magari, jikodisha kwa siku, not sim, siku nzima hadi wiki nzima. For example ni description. Opening time from, tunafungua labda hii hapo, let's say kamili, tunafunga let's say saa 6 kamili usiku, labda let's say saa 5, saa 5:30 labda ndo tunafunga muda. Suggested time hapo hapo hata tukiacha hivi kwamba overhead opening time Monday, unaweza ukachagua hapo kwamba Monday tunakuwepo saa ngapi hadi saa ngapi, Tuesday, hizo tuna set hivyo. Ehe, closing date days, unaweza ukasema kwamba tunafunga lini, si nini, single day every week. Unaweza ukapanga tu hivyo. Kwa hiyo kwa mfano hapa tukisema ni ile kwamba aisee Jumamosi tunafungua labda saa 3, lakini siku nyingine tunafungua nini, ndio nasetia kama hapa hivi. Then baada ya hapo tuta click save location.
Kwa hiyo tutakuwa tuna location kwamba Dar Ilala. Let's say tutatengeneza nyingine, let's say hii tutasema Dodoma labda. Let's say hapa the same description, andika kwa mfano nita copy let's say kwa wiki nzima, hapa nimeandika kwa wiki nzima, it's like that. So the same procedures ambazo tumefuata pale, unafungua saa ngapi, labda unafungua nini, unaweka muda ambao unafungua, muda ambao unafunga, unafanya hivyo hivyo. Hapa unacheki special days unafanyaje. Kwa mfano hapa ni Dodoma. Okay, so unaweza kuweka location mbalimbali. Let's say ngoja tuweke location nyingine, kwa mfano let's say Kawe. Okay, so the same procedures hapa, unafungua saa ngapi, unaweka muda ambao unafungua, kwa sababu mtu pale akiwa na order atakuwa anaona gari linakuwepo saa ngapi. Umeona, unaweka muda ambao ni sahihi. Though I'm just developing, sitaki nani video iwe ndefu zaidi, ndio maana ninaweka hivyo. So kingine labda tumeweka hivi, ngoja tuseme tuweke location ya mwisho, let's say tuweke, let's say wapi? Mbagala, eh? Mbagala. Tumeke overhead taxi, muda ambao unafungua unakuwa unaweka muda ambao ni sahihi hapa, let's say hivi kwa mfano. Tukishamaliza hapa tuna save hapa. So hapa tumesema ni muda ambao tumeseti location ambazo tunapatikana za kukodisha magari. Okay, restrictions ni vile vitu ambavyo ni unazuia au hutaki. Sasa hii ni ya pro, mpaka tu upgrade pro. Kama ni mteja wako kweli ni ana kazi nzuri, unaweza kumuelezea pia ukampa course kuhusiana na pro, then akalipia hii pro na ukawa na features nyingi zaidi. Then tunakuja kwenye cars, magari. Tutaanza na category. Category kuna city car, kuna nini? Kuna C chronic car. Hizi zote tutazifuta. Nadhani unakumbuka kule tulitengeneza kwa mfano category ambayo tulitengeneza kule, tulitengeneza SUV cars kwa mfano, tulitengeneza SUV cars. Let's say kwa mfano description tutumie ile ile hivi, tulitengeneza SUV car, alafu tukatengeneza sport car, then tukatengeneza nani car gari nyingine ambayo tulitengeneza kule, tulitengeneza transport car. Okay, let's say alafu baadaye tulikuja tukatengeneza gari ya tunatengeneza SUV, sports, transport. Nyingine tuliyotengeneza ni tutengeneza, oh, let me view them here. I think I'm not remembering. SUV, sports, transport and tour cars and tour cars. Okay, then take a description hapa. Okay, then baada ya hapo tuta save. Okay, then baada ya hapo kuja kwenye cars, car options, tuta hapa, hii ni pro pia na car characteristics. Kwa mfano characteristics hapo unaweka sifa za gari, kwa mfano ina AC, inabeba wateja, inabeba mizigo mitatu, zaidi ya mitatu na minne, Inabeba nini. So hapa tunakuwa tuna seti sifa za gari, okay? So tukishaingia hapa sehemu ya car options, tunakuwa tusha set kwamba nimesema car options, hapa inapashwa tulipie nani characteristics. Magari nimesema hapa ni kama magari na AC, ni nani sifa za gari. Unaweza kuongeza pia characteristics hapa. Kwa mfano unaweza kuweka labda kama inahitaji image icon, kama unavyoweza kuona hizi baadhi zina icon hapa, hizi hapa hapa hivi. Hizi icon hizi hapa, hizi icon unaweza kaziadi hapa. Sasa kwa for now ngoja tuachane na hizi, twende hizi. Car list hapa ni labda hapa ndo sehemu ya kuweka magari. Kwa mfano sasa hivi default yaliyopo sio ni Alfa Romeo Giulia, kuna Hyundai i10, kuna Renault. Sasa labda tunataka kuongeza car au unataka kuongeza magari au una magari ndo sehemu ya kuongezea magari yako hapa. So new car nitasema let's say kwa mfano Nissan V8, I like this car. I really like this car. Okay. Sema total unit let's say unaandika yapo mangapi? Let's say tuseme yapo manne. Then hapo utaweka hiyo image ya hiyo gari, utaweka picha ya hiyo gari, then utaweka hiyo picha hapa. Okay. Extra image unaweza kuweka picha nyingi nyingi kama zipo. Then category unachagua hii ni SUV, lakini pia hii ni sport. Umeona categories zinakuwa zinaonekana hapa. Pick up location, select all, yani mtu anaweza akachukua popote hapa na akanani. Characteristics wanasema ina AC, ina extra passenger, ina kabeba mizigo. Okay, available car import unaweza ukaandika hapa inakuwepo lini. Unaweza ukaweka lini kwamba inakuwepo lini. Description kidogo, kwa mfano ngoja tuseme ile ile kwa mfano wiki nzima, lakini hapo unaandika maelekezo yako binafsi, okay? Short description hapa ni description kubwa sasa, maelezo mengi yale yanakuwa hapa. So ngoja ni paste mara nyingi. Let's say ndo sema ndo description kubwa hivi, ndio hivyo. Show cost naandika hapa, mtu akisearch amuonyeshe bei. Request confirmation, mtu akioda, starting from price naandika hapa price iko kwenye euros, lakini tunaweza tukaibadilisha ikawa dola au shilingi. Let's tuseme inaanzia kwa euro 120, let's say 120 kwa siku. Kwa siku, okay. Custom image, car status, unaweza kuweka picha tena hapo. Keyword, meta tags hizi zinasaidia sana sana kwenye searching engine. So unaweza ukaweka gari hivi then uka click save. Ina maana hii gari itakuwa added kwenye yale magari. Sasa hivi tulikuwa na matatu magari, tunaona manne. Sasa hii hapa ndio nilikuwa nakwambia kwamba hii unachagua bei ya mtu kama akichukua akairudisha ikiwa fresh analipa shilingi ngapi, na akichukua akairudisha imeharibika. Umeona? Kwa mfano let's say kule tumeseti 120, euro 120 ikiwa poa. Lakini tunamwambia bana, hii gari ikija imeharibika utalipia euro 200. Umeona? Sasa tuna insert fares. Kwa hiyo mtu ataona hivyo. Umeona? Sasa itakuwa inaonekana hivi. Umeona? Inakuwa inaonekana hivi hapa. Okay. So yani hapa ni days kwamba siku ya kwanza itakuwa hivi, siku ya pili, siku ya tatu zinakuwa zinajizidisha. Umeona? Kwamba hadi akichukua kwa siku 15 inakuwa ni dola 1800, lakini akirudisha imeharibika analipa dola 3000. Umeona? Extra hourly charges hapo unaongeza kwamba ikitokea amechelewa. Kwa mfano anasema kuanzia saa 1 mpaka saa 7 ataongezea labda dola euro 10. Unaona sasa tu hivi. Kwa mfano full damage itakuwa euro 20. Ameleta, ameichelewesha gari lakini ameiharibu. Umeona? Una set hivyo. Hours from tushaiweka hii hour charges hii hapa. Okay? Hii hapa hour charges hii hapa ishaingia. Then hourly fare unaweza kuweka kwamba na wewe kwa saa unalipia ngapi? Let's say kwa saa tuseme kwa saa moja mtu anaendesha kwa dola euro 30. Okay? Hapo naweka akirudi iko poa ni dola 30, akirudi ameiharibu labda ina hitilafu, let's say tuseme dola 50, euro 50. Then tuna insert. Okay? Then hapa ndio kwa kwenye pricing pia. Okay, special prices unaweza ukaweka, sema hapa umeona inahitaji pro. Umeona? So, yani options nyingi ambazo ziko fair zinahitaji pro order. So order list hapa tuna order list yote, hatuna order yote, ndio maana hamna. Customers Customer management, umeona na yenyewe inahitaji pro version. So baadaye unaweza ukamwambia mteja wako akalipia pro version, then akatumia hiyo hapo. Okay? So inakuwa hivyo. Na kitu kingine cha mwisho unaweza ukaweka Google Map iwe na track mtu yuko wapi, vitu kama hivyo. Sasa kwa mfano tukishamaliza kuseti basics hizi hapa, let's say configure save hapa, to save kila kitu. Okay, then tuje categories, tulisha save hapa, hizi hapa. Then tuje sasa kwenye kuziimport kwenye website. Turudi kwenye Elementor, tuje kuimport sasa hizi gari zionekane kwenye website na bei yake. Sasa hapa kuna kitu ambacho unapaswa ufahamu. Umeona hapa kwenye payment, hii ni pro. Ina maana kubadilisha bei zitoke euro ziwe shilingi ziwe nini ziwe dola nini, inapaswa tu tumelipia hapa. So ndo maana nasema inapaswa mteja wako kama kweli yuko serious unataka kufanya hii, inapaswa uwe umeshamuelezea alipie hii VCWAP nani hii nani pro version. Umeona inakuwa ni dola, ndio dola euro 120 tu. Euro 120 inakuwa ni sawasawa na shilingi 290,000. So iko poa, lakini kama akitaka free version, yeah, poa, anaweza kaenda na free version, lakini inakuwa hii system ina manage poa poa sana hii mfumo wa car rental. So tukishamaliza kwa mfano, tukarudi sasa kwenye website yetu ili tuweze kuingiza hizo gari zionekane kwenye website. Tunafanya hivi, let's say tutakuja hapa, tutarudi kwenye Elementor, edit with Elementor, then click edit with Elementor, then tuta select, tutasubiri ifunguke, tuta select, tutakuja kwa mfano hapa hivi. Hapa ninataka tuongeze nani, tuongeze kitu kinaitwa yani kusearch magari, mtu aweze kusearch kwa urahisi. So kwa mfano tutakuja hapa, nikibonyeza, ukija nimewahi kidogo, I'm sorry. Unabonyeza hapa, zinakuja hizi navigation, unashuka hadi chini hapa. Umeona ukifika kwenye WordPress unaanza kutafuta hizi za Viking ambayo inakuwa kama huku mwisho kwa sababu ni V. Umeona? So inakuwa umeona hii hapa Viking search form. Tutachukua hii search form tutaiweka hapa. So by default ukiweka inakuwa horizontal, then utaiselect hapa inakuwa vertical, na select inakuwa horizontal. Inakuwa muonekana hivi, umeona? Hapa imeonekana fresh eh. Heading text hapo unaweza kuweka text title kwamba labda search sijui nini, then unaona inaonekana hapa hivi. Then ina maana hii inakuwa inamsaidia mtu kutafuta. Kwa mfano mtu akitaka kutafuta, anataka gari kutoka Dar es Salaam kwenda labda Kawe, magari hapo. Hii hapa button hatujaiseti i search. Kwa hiyo uta select hapa kwenye page na kwa search your car, una set kwenye search hivi. Kwa hiyo ina maana mtu akibonyeza hivi na hivi itamletea magari. Sasa magari hatuja import ndio maana inazingua. Then tutakuja hapa hivi, hapa ndo tuta import magari. Sasa tutarudi tena hapa, tuta scroll, tutaingia hapa sehemu ya WordPress, then tutatafuta magari yetu yako wapi? Haya hapa. Tuta drag hii hapa, tutaiweka hapa, ambayo itakuja kutuonyesha yale magari ambayo tunayo kwa sasa. Kwa sasa nimeweka magari manne kama demo, so kama yapo magari mengi zaidi yote yanakuwa yanaonekana hapa. So kwa kuwa tunayo manne, yataonekana hayo hayo manne hapa hivi. So ukicheki kwa mfano, they say display vehicle paroles, umeona? Umeona hapo inavyoonekana hivi. Umeona manne magari kwa mfano. Let's say turudi tena na hapa tu, labda tuongeze section. Tuongeze section alafu tuongeze magari hayo hayo. Magari ni manne tu, ndio maana unaona kama haionekani poa hivi. Ni manne, lakini kama una magari mengi, kama ni kampuni na magari mengi yanaonekana mengi, au kama ni manne hayo hayo, hapa ndio inakuwa yanaonyesha fresh hapa. Umeona? So tutaweka hivi, tutarudia hayo magari, let's say tuseme 4 cars, umeona? Nataka niweke mara nyingi ili uje uone sasa kwamba tofauti iko vipi, okay? Let's say tutumie hata haya hapa, hata haya hapa. So nikiclick update, naweza hapa naweza nikaweka title, ngoja niweke title. Let's say hapa tuweke title hapa kwamba chagua gari uipendayo, labda let's say chagua gari uipendayo, labda upendayo. Okay, let's say chagua gari upendayo. Then nita click update. Let's say nitaiweka center hapa.
Then naweza nikai transform to uppercase, alafu nikai change color to black ili iweze kuonekana poa. Okay, chagua gari upendayo. Okay, inakuwa hivi. Sasa magari ni manne tu na ndo niliyoweka. So in case kama tumeongeza magari mengi zaidi, magari yote yataonekana hapa. Nimesha save hii, nataka tucheck sasa kwenye live website, alafu tujaribu kuweka hata order ili uone nini huwa kinaendelea. Na hizi title hizi hapa tunazibadilishia tu. Kwa mfano sasa, kwa mfano inavyofanya kazi. Kwa mfano mtu anakuja hapa anataka kutafuta gari ya Dar es Salaam labda kwenda Kawe. Ehe, anachukua, anataka ichukue tarehe 12 labda mpaka tarehe 27. Category anataka SUV cars. Muda labda anataka dakika 15, ana search. Akisearch itamletea kitu kama hiki hapa. Then atachagua tena pick up date, namwambia kwamba nataka nichukue tarehe 12. Ehe, car anachagua nataka gari gani, nataka SUV. Then anataka irudishe lini, let's say tarehe 30. Haya, ata click search. Itamletea gari hii hapa ndo iliyopo kwa ajili ya hizo siku. Kwa umeona? Lakini pia itamletea kwamba bei tuliyoiseti kule, kama unakumbuka, bei inakuja hapa. Na hii description nadhani unaikumbuka. Na hizi umeona akiweka hivi inamwandikia ina AC, inabeba nani nyingi na pia inabeba mizigo. Na akiclick continue inamwandikia kwamba hii ni dola 120 kwa siku. Hii description kubwa ambayo nilikopi kule, nadhani unaweza kuona hii hapa. Hapa nakuwepo maelezo mengi. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni dola, tulikuwa tumeseti kwamba ni dola 120 kwa siku. Kwa kuwa anataka hii gari kwa siku 18, itakuwa ni sawasawa na dola elfu mbili, euro 2100 kwa gari akirudisha likiwa poa. Likiwa limeharibika atarudisha kwa kulipa dola 3600. Kwa hiyo yeye atachagua hapa, let's say atachagua hii hapa ya akirudisha ikiwa poa. Then ata click book hapa. Then akiclick book inamletea hivi, then inakuja hivi. Haya, kama umemtengenezea coupon code kwa ajili ya discount, anaweza kuweka hapa akapunguza, labda kama ni mteja anarudi mara ya pili. Then atajaza data zake hapa. For example, mimi nitajaza data zangu Tanzania, nipo Tanzania, nipo Tanzania Republic of, nimezaliwa tarehe, guys, sorry guys bana, let's say nimesema nimezaliwa 72 hivyo, labda nimezaliwa huo flight number, labda na namba ya nani, labda namba ya ndege ya tiketi ya ndege ninayo, kama sina naacha hivyo hivyo. Then na click hapa agree to terms and condition, then na confirm order. Kama huyu ni mteja ameweka order, umeona ameweka order kwenye website, okay. Labda anataka kuangalia order yake pia tena, anaweza ka click hapa akaiangalia tena mara ya pili, umeona hii order yake ndio inakuwa hivi, umeona order yake inakuwa inaonekana hivi, data zake zote zinakuwa hapa hivi, confirmation code sio nini nini, amechagua gari hapa na bei ilikuwa ni hapa. Akitaka kudownload PDF anaweza ka download PDF invoice, umeona invoice inakuwa hivi, so ita download hapa, umeona ita download hapa. Kuna kitu ambacho hatujakiweka sawa, umeona hii logo hii. Hii logo inapaswa tuweke logo ya kwako ili mtu akinani hivi inamletea logo, lakini pia huko inakuwa inamletea invoice ikiwa na domain, lakini ikiwa na invoice number na data za mteja zote na order inamuonyesha complete. Sasa wewe order yako utaionea hapa. Nikija huku kwenye dashboard, nikarudi hapa kwenye hii hapa Viking, nitakuta hii order ya huyu mteja. Umeona? Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo nitakutana na huyu jamaa kwamba ameweka order, naweza nikaklik hapa nikaisoma vizuri kwamba huyu anaitwa nani, labda nini, ameweka order ya gari gani, analipa shilingi ngapi. Sasa kwa kuwa hii ni demo, hatuna extra features. Kama sio demo inapaswa iwe imemletea hadi sehemu ya malipo hapa, hii payment gateway, payment method, alipie kabisa ili awe ameshalipia. Anachofanya anakuja anachukua gari tu kwa siku ambazo amezibook, siku ambazo ni siku 18, unaziona hapa kwamba amechukua kwa siku 18. Okay, so that's how it is. Kwa baada ya hapo magari yote inakuwa hivyo hivyo. So kwa hiyo hiyo gari ilikuwa ni kwa gari hiyo ya nani, hiyo gari ya ile ilikuwa ni gari ya nani ya Nissan V8. Lakini pia akija anaweza ka click manual hapa, kwa mfano labda anataka hii hapa labda alfa nini, anaenda naye hapa continue, then inamletea hapa, anaweza kachagua anaichukua lini, anairudisha lini, Dar es Salaam to what, Dar es Salaam pick up date, anachagua ataichukua lini, atairudisha lini. Umeona hii, kwa mfano hapo ni siku 2, anataka ipi ile, si anataka tour cars, transport car, tour cars labda ndo anataka.
Then itamletea tour, gari za tour ambazo umeona hapo. Kwa mfano hamna gari ya tour yoyote, umeona. Let's say N, tuchague N. Kwa hiyo atakuja labda atachukua tarehe 15, hapa atarudisha tarehe 21. Alafu muda huu atachagua hapa huu muda, let's say huo muda uliopo. Alafu anachagua, tumechagua N. Kwa hapa itamletea gari, itamletea tena hii. Umeona? Kwa sababu hizi gari nyingine pale kwenye nani hapa tukuzisetia, kama unakumbuka hapa ka options ka, nini tukawa tujazisetia hapa, ndio maana unaona kama mbona inaonekana hiyo tu. Umeona? So this is how it is. Cars, ngoja car list hapa. Hizi car list nyingine umeona hii Nissan V8 ndo iko nani? Ngoja tu edit hii tuiweke tena na hizi nani, hii category. Ngoja tuweke hii category kwa mfano hivi. Ngoja tuweke hivi na zenyewe ili zote zinaapia pale. Kwa mfano show cost per each day, hourly, nini, hizi cost zote, then save. So sasa hivi tukija kutafuta gari, ina maana tutapata gari yenye, tutakuja tutapata gari pia tukija kusearch kwa mfano tukicheke car list tena tu edit hata gari inayofuatia, let's say Hyundai, let's say select pickup location, to select na hii hapa to save. Kwa hiyo nikija sasa hivi kwenye hii website kwenye kusearch car hapa, turudi hapa, hapa logo ni nyeupe ndio maana haionekani, so we need to change that logo. Let's say nataka gari from Dar es Salaam kwenda Mbagala, let's say nitaichukua labda tarehe 12, nitaichukua tarehe 12 afu sasa labda saa 10 nitairudisha tarehe 22 saa 9. Hiyo gari nataka SUV. Hapa inapaswa zile gari zote tatu zionekane. Umeona? Itanileta hapa hivi, kwa mfano nachagua tarehe 12. Kuna gari zile tulizisetia category, all category. Kwa nikiset SUV inapaswa nilete gari drop off time hapa tujaseti hapa hivi, hapa hivi. Okay, say location, let's say inaenda Dodoma. Ene nataka SUV cars. Okay, drop off date previously picked. Mmoja hapa tunapaswa tuchague ule muda ambao tuliselect hapa hivi date. Kwa mfano hapa date hapa, let's say tumechagua let's say tarehe 12, hapa tunarudisha tarehe 20. Okay, saa hapa ni saa 7, hapa ni saa 7. Okay, so inapaswa tutumie huu muda ili tusiwe confused. Umeona gari zimekuja zote, zimekuja tatu za SUV hizi hapa, kwamba hizi hapa gari ndo kwa inamuonyesha na bei kwamba umeona hii iko hivi bei, hii iko hivi, au dola 70 kwa siku iko hivi. Hii inamletea pia na hii dola 120. Kwa anachagua kulingana na hela alionayo. Akiamua kuamsha na hii anasepa na hii inamletea. Umeona description hapa ni kubwa kidogo. Haya, kuna kuwa na picha nyingine za kuchekezea hiyo hiyo gari, unaweza kuona version tofauti hapo, picha haionekani fine. Okay, unaona bei inakuwa hivyo. Sasa baada ya kisha book tena data zake zitakuja zionekane kule kwenye invoice kama mwanzo. Okay, so this is how to make a website, njia rahisi ya kutengeneza car rental website. Kwa ina maana kwa kawaida mtu akipita hivi, akija hivi kwa mfano, tunaweza tukabadilishia hizi rangi hizi, kwa mfano hizi rangi unaweza ukazibadilishia hapa. Ngoja tunaweza kusema oh, wewe mbona hujazibadilisha? Ngoja tukija kwenye customize, tukaja kwenye general, kwenye global, then kwenye colors, then tunatafuta kwenye widgets. Umeona border hii color, let's say tuweke white. Hii hapa iwe ikae white. Umeona hii hapa color, change hii color imeshakuwa white. Umeona? So this is how it is. Kwa mtu akipika hapa anaona website at least ina make sense, inaonyesha kitu ambacho hadi hizi zinaweza zikasomeka. So kwa hiyo ina maana tukirudi sasa kwenye actual website, umeona inakuwa inaonekana hivi. Hapa kuna kuwa na navigations, inakuwa hii ziko hivi, ziko hivi. Mtu akishuka hivi anaona labda kampuni ambazo zinatumia hii service. Hapa anakutana na chagua gari uipendayo. Unfortunately nimechange color, so hapa kuna content na zenyewe zimechukua rangi nyeupe.
That's why unaona kama hazisomeki. Do you see? Lakini zipo contents hapa, okay? So kwa mfano magari pia yanakuwa ni hivi hivi. So what you do here, ukija kucheki hii ni kwamba happy clients labda ambao wanatumia hii service hivyo, na mtu akitaka kubook anatumia the same procedure. Right? Thank you very much. I think this is a tutorial. It's easy to use, it's easy to understand. Nadhani utakuwa umeelewa kidogo ni jinsi gani unaweza kudesign website kama hii. Though ukitumia pro version inakuwa na features nyingi zaidi na bora zaidi kutumia. Okay? So umeona hapa inahitaji kwa mfano ni integrate na Stripe, kwa mfano nihitaji na yani Stripe kwa ajili ya malipo. So in case mteja akitaka kulipia direct au ana uwezo wa kulipa online bila shida yoyote. So for today, thank you very much. So it is easy to make a current website here in Tanzania, na watu wanaweza kawa wanaingia pale au wageni wakija Bongo wana book website, japo ina cost little bit a lot of money kwa sababu ya gadgets zake. Kama ulivyoona plugin yenyewe tu ni $100, ni euro 120 equivalent to 250,000. So it needs a lot of things, okay? So guys, thank you very much. Lakini ukipata mteja anataka free version, unaweza kumtengenezea kwa kutumia hii plugin, still ina support free version. And the next time tutakuja tutazungumzia how to use another plugin for car rental, okay? Naitwa Rodgence again. See you in the next tutorial. Na next tutorial tutakuwa na project nyingine. So I wish you good luck. Thank you. See you in the next tutorial.